Wakati shule inaendelea kujengwa, mtafakari, mwite wataalam waje hapa kufafanua kama mnachukua mkondo wa amali, zipo stadi ngapi za mkondo wa amali ili mfanye uchaguzi.
Waziri Profesa Mkenda ametoa wito huo wakati wa hafla ya uwekaji jiwe la msingi katika shule mpya ya sekondari ya wasichana ya Tukuta inayojengwa na shirika la maendeleo la ECLAT katika kata ya Terrat chini ya ufadhili wa shirika la Upendo Foundation kutoka nchini Ujerumani kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 4.6 ikijumuisha shilingi milioni 216 ya thamani ya ardhi iliyotolewa na kijiji cha Terrat.
Kwa kazi inayofanywa na ECLAT na ndugu yetu Toima kwa kuweza kuratibu juhudi za Upendo, taasisi ya Upendo, vile vile na taasisi ya shule 1000 duniani, ni kazi nzuri sana, kazi iliyotukuka. Napenda kutoa shukrani zangu na pongezi nyingi sana. Kwangu mimi ni fahari, nimetizama eneo hili, kijiji kimetoa eneo kubwa nadhani kuliko shule nyingine yeyote ninayoifahamu hapa Tanzania. Kwa ukarimu huu wa kijiji hiki, kwa kweli mlistahili ufadhili huu. Kwa ukarimu huu wa kijiji hiki, naamini halmashauri na yenyewe itaongeza juhudi kuhakikisha tunapata walimu na walimu wa kutosha, watoto wa hapa waweze kusoma vizuri. Naamini mtakaa kama jumuiya ya hapa kukubaliana shule ya Tukuta itakuwa sekondari ya elimu jumla ama sekondari ya amali. Hilo mkae mlifanyie maamuzi, na kama ni mkondo wa amali muamue ni stadi gani mnahitaji hapa. Mnataka iwe kama VETA, mtoto amalize, yani VETA ile ya ufundi, akimaliza kidato cha 4 awe ni fundi na cheti chake kile mnakiita cha VETA, lakini siku hizi kinatolewa na NACTVET, na kile cheti cha form 4. Mnaweza mkaamua mnataka iwe ni shule ya amali inazingatia mambo ya ufugaji kwa ajili ya kuelewa taratibu za ufugaji wa kisasa na ule wa kimila na kuangalia namna gani kuboresha ufugaji. Hilo mtaliamua. Ikiwa ni ufugaji, itakuwa pamoja na ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, kondoo, mbuzi na kadhalika.
Kwa mujibu wa Bakir Angalia, meneja miradi wa shirika la ECLAT Development Foundation, mradi huo unajumuisha vyumba 12 vya madarasa, maabara 4 za sayansi, mabweni 6, majengo 6 ya vyoo, vyumba 16 za walimu, jengo la utawala, chumba cha kompyuta na cha kumbukumbu yaani seva, na kwamba ujenzi huo ulioanza mapema mwaka huu 2025 utakamilika mwaka 2029.
Mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 4,692 milioni 120 elfu, ambapo shilingi milioni 216 ni thamani ya ardhi iliyotolewa na wananchi wa eneo la Terrat kwa maana ya kijiji cha Terrat, na kufanya jumla ya mradi kuwa ni bilioni 4,476 milioni 120 elfu. Ni fedha za ufadhili kutoka ECLAT Foundation Tanzania na Upendo Association Germany. Miundombinu itakayojengwa katika eneo hili kwa kipindi hicho cha miaka 5 ni kama ifuatavyo: madarasa 12, maabara za sayansi 4, mabweni 6, kwa kila bweni likiwa na wanafunzi 120, majengo 6 ya vyoo, vyumba vya walimu 16, jengo la utawala, ukumbi wa matumizi mbalimbali, ukumbi wa chakula na jiko, chumba cha kompyuta na seva, uzio wa shule na lango kuu, kisima kirefu cha maji, miundombinu ya maji kwa ajili ya huduma ya maji shuleni na jamii ya jirani na shule. Malengo makuu ya mradi ya shule ya sekondari ya wasichana Tukuta ni kama ifuatavyo: kuhudumia wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha sita kwa idadi inayokadiriwa kuwa kati ya wanafunzi 760 hadi 800, kuwa na miundombinu bora ya kufundishia na kujifunzia kwa wasichana, kupunguza kiwango cha wanafunzi kuacha shule na kuboresha ufaulu wa wasichana katika kanda hii, kusaidia kufanikisha malengo ya kitaifa kuhusu usawa wa kijinsia katika elimu, usawa wa kielimu kwa wasichana na wavulana. Miundombinu iliyopangwa katika awamu ya kwanza ya ujenzi ni uchimbaji wa kisima cha maji, usambazaji wa maji, ujenzi wa madarasa 4, ofisi 2, ujenzi wa bweni 1, ujenzi wa vyoo matundu 8 na ujenzi wa nyumba ya walimu 3 in 1 ambayo inaendelea kwa sasa. Hadi sasa uchimbaji wa kisima cha maji umeshakamilika, usambazaji wa maji unaendelea, ujenzi wa madarasa 4 uko katika hatua za mwisho, bweni nalo linaendelea, ujenzi wake uko katika hatua za mwisho na matundu 8 Ya vyoo nayo yako katika hatua za mwisho.
Shukrani zetu sisi ECLAT, shirika la hiari la Watanzania linalofanya kazi za maendeleo, kwa wafadhili wetu walioko hapa, shirika la Upendo linaloongozwa na Dr. Fred Haimba, wametusaidia miradi mingi sana. Kwa elimu peke yake, shule za msingi tulizozijenga kwa ajili ya jamii ya Watanzania ni 55 na zote tumezikabidhi serikalini, na sasa Watanzania wanapata manufaa kutokana na miradi hiyo, watoto wanasoma.
Mwenyekiti wa kijiji cha Terat Kone Medukenya amesema wanajivunia ujenzi wa shule hiyo itakayofungua fursa ya elimu kwa watoto wa kike kutoka jamii ya wafugaji wa Kimasai wa wilaya Simanjiro na maeneo ya jirani.
Mradi huu ni mkubwa na ni mradi ambao utakuwa ukombozi kwa watoto wa kike. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa Terat, kata yetu ya Terat au kijiji cha Terat, tuna zaidi ya shule za msingi 5. Lakini mkuu, tunakuomba utasaidie kwa sababu kwenye shule vyetu tuna uhaba wa walimu kwenye shule za msingi, sekondari, lakini pia kwenye eneo hili ni eneo ambalo liko mbali na mji. Mkuu, tunakuomba utusaidie hata tupate umeme, lakini pia tupate usambazaji wa maji katika eneo hili. Mkurugenzi wetu ameshatuchimbia maji, tayari maji ipo kwenye eneo hili, lakini wananchi bado hawafiki vizuri, japo wametupa maji ya wananchi kutumia, lakini tuna uhitaji wa maji katika eneo hili.
Mkurugenzi wa shirika la Upendo Foundation Dr. Fred Hambach ameipongeza serikali ya Tanzania kwa kufanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya elimu na amesisitiza jamii ya wafugaji wa Kimasai kuzingatia elimu kwa watoto wote bila kuwabagua wa kike.
But what I can do is to raise awareness about the value of education. Instead of me telling you the value of education, I asked two Maasai ladies, which I know very well, which underwent secondary school education, to briefly, very briefly talk about what education meant to them.
Tupeleke watoto wa kiume na watoto wa kike shuleni. Kupeleka watoto shule itakusaidia wewe pale ambapo utakuwa mahali fulani, mtoto wako akakupokea, kama ni hospitali, ukaona mtoto wa Kimasai anakuja kukusaidia.
Miundombinu mingine inayojengwa katika shule hiyo ni bwalo la chakula, jiko, ukumbi, kisima kirefu cha maji na uzio wa shule, mradi utakapokamilika mwaka 2029. Joseph Bura, TBC, Terat, Simanjiro, Manyara.